Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa amini usiamini, kuna watu wana roho ngumu hatari. Ngoja nikuonyeshe. Kuna huyu jamaa anaingia nyumbani kwake na mabinti watatu. Jamaa anaitwa Joe, alafu hawa mabinti, mkubwa anaitwa Adana, anayefuata ni Ogechi na mwisho ni Chioma. Mwamba ameoa, mke wake anaitwa Angela, ndo huyu hapa. Hawa mabinti ni watoto wa dada yake na Joe, na amewaleta kuishi hapa kwa sababu mama yao amefariki, lakini sehemu waliokuwa wanaishi wamefukuzwa kwa sababu hawana kodi. Angela hakupenda kabisa ile kitu, akamwambia mume wake, hem tuonge chumbani mara moja. Wakaongozana mpaka chumbani. Huku sebleni Adana na wadogo zake ikabidi wakae watulie pale. Hivi una akili wewe? Umeamua kuniletea wahalifu nyumbani kwangu? Haya, niambie, watoto wa dada yako wanafanya nini nyumbani kwangu? Alikwambia nataka wageni ni nani? Tulia basi mama, unielewe. Hawa watoto hawana pa kwenda, mama yao amefariki, alafu baba mwenye nyumba amewafukuza, hawana kodi. Mimi ndiyo ndugu yao niliyebakia, kwa hiyo inabidi tu wakae hapa. Wakae kwa nani? Situnzi wahalifu nyumbani kwangu mimi, wataondoka hapa. Angela alikuwa anapiga kelele pale mpaka sebleni watoto wanasikia. Wewe shangaza hatutaki, mpaka anatuita wahalifu. Adana akawaambia wadogo zake, msijali, mambo yatakuwa sawa tu. Maneno anayosema wala msimzingatie. Situnzi watoto mtu mwingine humu ndani, watakaa watoto wangu tu. Angela ana roho ngumu hatari, alafu mume wake ni mpole. Sasa Joe akawachukua akawaweka kwenye chumba cha wageni, akamwambia mtakuwa mnakaa hapa. Adana yeye anafanya kazi, alafu wadogo zake wao bado wako shule. Sasa yule mdogo akaanza kulalamika kwamba anko njaa, hatujala bado. Jamaa akasema hamna shida. Akamwambia Adana aende jikoni akawapikie chochote wadogo zake wale. Chapu kwa haraka, Adana akaingia jikoni akaanza kuangalia madekodeko yako wapi. Muda sio mrefu Angela akaingia. Unafanya nini jikoni kwangu wewe? Nani amekwambia uingie humu? Adana akachezea kofi pale, akamtoa nje kama mwizi vile. Okay, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho hili tambala. Usisahau kulike, kusubscribe na kuacha comment yako. Twenzetu. Adana akarudi chumbani kwao kwa huzuni sana. Akawaambia wadogo zake hamna msosi tena. Shangazi amenifukuza, ameniweka na kofi. Ogechi akasema haiwezekani, lazima akamwambia anko. Kwa hiyo akatoka akaenda mpaka chumbani kwa Joe. Akamwambia kila kitu kwamba Adana amefukuzwa jikoni, maana yake hawawezi kula chochote. Jamaa kushuka akakuta mke wake yuko anafunga jiko. Akasema hataki mhalifu yoyote aingie jikoni kwake. Hapa ni nyumbani kwake na yeye ndio anaweka sheria. Joe naye kwa upole wake hakuna alichokifanya. Ilibidi tu atoke aende akawanunulie chakula wale watoto. Sasa ilikuwaje mpaka mambo yakafikia hapa? Ngoja nikuonyeshe. Adana, wadogo zake na mama yao walikuwa wanaishi vizuri sana huko uswahilini kwao. Adana anafanya kazi alafu wadogo zake wanasoma. Mwanangu, wewe ni mrembo sana. Yaani nina bahati kuwa na mtoto kama wewe. Mama, imetosha basi. Kila siku unaniambia hayo hayo. Haya, uwe makini huko, wasikutafune au wauni. Familia yao ilikuwa na furaha sana siku zote. Pamoja na kwamba hawana hela, lakini maisha yalikuwa yanaenda. Sasa siku hiyo mchana, Ogechi akarudi nyumbani akiwa anaumwa, hali mbaya. Na kwa sababu ndani kulikuwa hakuna dawa yoyote, mama yake ikabidi atoke aende akamnunulie dawa. Alitoka ndani anakimbia na hakuangalia hata alikokuwa anakwenda. Na kwa bahati mbaya akagongwa na gari na akazima pale pale. Ilibidi watu waje haraka sana kumbeba na kumpeleka hospitali. Madaktari walijitahidi sana kumtibu, lakini kwa bahati mbaya bi mkubwa akafariki. Joe naye alikuwepo kwa sababu ni dada yake yule. Haikuwa taarifa nzuri hata kidogo. Kila mtu alikuwa anaomboleza pale. Ilibidi Joe aende nyumbani kuwapelekea watoto taarifa. Kilio kilikuwa kikubwa sana. Hawakuwa na mtu mwingine, mama yao peke yake ndio alikuwa amebakia, kwa sababu baba yao naye pia alikuwa ameshafariki. Adana na wadogo zake walibaki wanaangaliwa na jirani ambaye alikuwa rafiki mkubwa sana wa mama yao. Lakini siku zote Adana alikuwa ni mtu wa kulia sana. Maisha yalikuwa yamebadilika ghafla. Baada ya siku chache, baba mwenye nyumba akaja na yeye anataka kodi yake. Mama yenu kuambia kwamba namdai kodi ya miezi 8. Sasa nimechoka kusubiri, nimeijia hela yangu. Ni kweli unatudai, lakini ni siku chache zimepita tangu tumzike mama yetu. Tupe siku chache tu, nitahakikisha kwamba hela yako itapatikana. Siku chache? Niwape siku chache? Hata mimi nimemzika baba yangu. Kwa hiyo mambo yenu hayanihusu. Ninachotaka ni hela yangu. Haya, ingia ndani kalete hela. Adana hakuwa na hela yoyote pale. Alichokuwa anategemea akifanya kazi akalipwa ndo aje alipe kodi. Lakini mzee aligoma, hataki kusikia. Adana akaamua kumpigia simu Joe amwambie kinachoendelea huku. Lakini Joe alikuwa barabarani, kwa hiyo akapokea simu haraka haraka akamwambia kwamba nitakupigia, nitakupigia, niko barabarani sasa hivi. Alafu akakata simu. Maana yake Adana akawa amekwama. Walijitahidi sana kumuomba baba mwenye nyumba awaongezee siku, lakini mzee alikataa. Kwa hiyo akawatoa nje na mabegi yao, alafu akafunga nyumba. Sasa mpaka Joe anafika huku, alikuta tayari wako nje. Kwa hiyo akawa hana namna na hakutaka tena waendelee kukaa pale. Akaamua kuwachukua akawapeleka nyumbani kwake. Na ndio hapo amewaleta, alafu mke wake hawataki. Haya, tuendelee tulipoishia sasa. Baada ya kumalizana na watoto, Joe akaja chumbani kwake angalau aone kama atapewa mambo usiku wa leo. Wewe vipi wewe unataka kufanya nini? Ah mama, nataka kutafuta watoto. Unatafuta watoto na nani?
Watoto wako ni hao wahalifu ambao umewaweka ndani, pamoja na kwamba nilikuwa nimekataa. Wewe si kichwa ngumu, basi utakula jeuri yako. Jamaa akanyimwa haki yake hivi hivi. Siku iliyofuata Adana alikuwa ameenda kazini, wakati wadogo zake wamebaki nyumbani. Angela akawasikia wanacheka chumbani. Yaani wameanza kuwa na furaha nyumbani kwangu. Akawafuata. Haya, toka ndani kwangu, toka toka, sitaki kuwaona humu ndani. Akawatimua wote paka nje, alafu akafunga mlango. Akaja akakaa akaendelea kuangalia TV pale. Sasa watoto wako nje na hata hawajui kwa nini wamefukuzwa. Jioni Adana akatoka kazini, akawakuta wadogo zake nje. Ehe, vipi mbona mko hapa? Wakamwambia shangazi ametufukuza na hatujui ni kwa nini. Walienda wakajaribu kugonga mlango, lakini alivyoona kwamba ni wao wala hakutaka kufungua, akaendelea na mambo yake. Walikaa pale nje mpaka usiku Joe alivyorudi. Jamaa akashangaa kwa nini hawa watoto wako nje sasa hivi. Adana akasema kwamba alitoka kazini akawakuta wako nje, lakini hata walivyojaribu kugonga mlango bado alikataa kufungua. Joe ikabidi ampigie simu mwanamke wake aje afungue mlango. Ehe, imekuwaje umefungia watoto nje? Unataka kujua kwa nini nimewafungia nje? Aya, njoo nikuonyeshe. Wakatoka sebleni wakaenda mpaka chumba ambacho Adana na wadogo zake wanakaa. Kufika humo ndani hali ilikuwa taflani, nguo zimetupwa huku na kule, TV imeshushwa chini, yani mambo hovyo hovyo. Wakashangaa imekuwaje wakati walivyopaacha palikuwa pasafi tu. Angela akasema kwamba watoto ndio wamefanya hivyo na ndio maana akawapa adhabu ya kukaa nje. Anko, sisi hatujafanya chochote hapa, tumetoka humu ndani pakiwa pasafi. Kwa hiyo mimi nawasingizia, njoo hapa kwanza. Angela alitaka kuwatembezea pale pale, ikabidi Joe amzuie. Angela akaanza kulazimisha kwamba hawa watoto lazima waondoke humu ndani. Wananiita mimi muongo kwamba nimewasingizia, siwataki kuwaona kabisa. Lakini Joe akasema kwamba ni mapema sana, talishughulikia hili vizuri tunalitaisha. Huku ndani Adan akaanza kuuliza wadogo zake kwamba niambieni ukweli, nini kimetokea humu ndani? Sisi tulikuwa tumekaa hapa, akaja akatupiga akatutoa nje, kila kitu kilikuwa sawa, mtu pekee aliyebakia humu ndani ni yeye, yeye ndio amefanya hivi. Adana naye ikabidi tu awaamini wadogo zake kwa sababu wanajua kabisa kwamba huyu mwanamke anawachukia. Muda sio mrefu kuna mtu akampigia simu. Vanessa, Vanessa, unanikumbuka? Hapana, mimi sio Vanessa. Adana akawa anashangaa kwamba huyu ni nani anamuita Vanessa, lakini jamaa alikomaa kwamba yeye ni Vanessa. Ah, atakuwa amekosea namba huyu. Kwa hiyo akaamua kuachana naye. Siku iliyofuata mchana, Angela akaamua kuwapikia chakula wale watoto, lakini kamsosa likawawekea chakula kiduchu hatari. Akawaambia haya, chakula hichi hapo. Anti, kwa kweli chakula hakitoshi, ni kidogo sana. Kwa hiyo mtaka kuniambia hiki chakula hakiwatoshi? Mimi ni mama yenu, niwapikie chakula kingi? Angela akachukua kile chakula akamwagia yule mdogo. Mimi sio mama yenu, mtaishi vile ninavyotaka mimi, na kama mkishindwa basi mtaondoka humu ndani. Akaondoka zake. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa hawa watoto. Sasa siku hiyo alikuja rafiki yake Angela anaitwa Susan. Akawa anampa story kwamba nyumbani kwake kuna hela ilipotea, lakini baada ya muda mume wake akagundua kwamba aliichukua ni mdogo wake ambaye wanaishi naye, na wakakubaliana kwamba atamrudishia baada ya muda. Ndio maana na mimi sipendi kukaa na ndugu nyumbani, yani wanakuwa na kero sana. Angela na rafiki yake wakawa wanajazana mambo ya ajabu pale. Leo Angela akarudi nyumbani kutoka kwenye mizunguko yake, akawakuta Ogechi na Chioma wanaangalia TV pale kama watoto wengine. Hivi nyinyi mmeona chumbani kwenu hapa hawatoshi mpaka mkae sebuleni kwangu? Aliyewaambia kuwasha TV ni nani? Haya, toka hapa mwende chumbani kwenu. Yule mdogo akachezea kofi pale pale. Kwa huzuni sana ikabidi waondoke warudi chumbani kwao. Yaani kiukweli mimi nishachoka kukaa hapa. Maisha ni magumu, tunateswa. Muda sio mrefu Angela akaja na fujo sana. Ehe, mmeamua kuwa wizi nyumbani kwangu eh? Haya, hela yangu iko wapi? Wezi wakubwa nyinyi. Shangazi, si hatujachukua hela yoyote. Mmechukua hela chumbani kwangu. Haya, toka toka toka. Yaani bila kunipa hela yangu leo hapa ndani hapata kalika. Shangazi, si hatujachukua hela yoyote. Ah, mwelewe. Angela akawachukua akaenda kawafungia kwenye choo cha wageni. Jioni Joe akatoka kazini kama kawaida, akawa amekaa sebuleni anapiga story na mke wake. Muda sio mrefu Alan naye akaingia, lakini leo hana furaha kabisa. Ehe, vipi, tatizo ni nini? Angela akasema kwamba amefukuzwa kazi. Na hiyo ni kwa sababu kuna hela ilipotea kazini. Kwa hiyo bosi akaamua kuwafukuza wafanyakazi wote wa mauzo na yeye akiwemo. Usijali, mambo ya kawaida hayo, utapata kazi nyingine. Sasa Alan akiingia chumbani, wadogo zake hawapo. Akawaangalia paka bafuni na kwenyewe hawapo. Ikabidi aje kuuliza kwamba anko, kwani kina Chioma umewaagiza sehemu? Jamaa akasema hapana, na sijawaona tangu nifike. Kusikia hivyo, jamaa akamgeukia mke wake, akajua kabisa kuna kitu kimetokea. Watoto wezi sana wale, wamenibia hela yangu. Hela gani wamekuibia wewe? Hela yangu niliweka pale chumbani kwenye drawer. Joe akamwambia mke wake, hakuna watoto walioiba hiyo hela. Hiyo hela mimi ndo nimechukua wakati naenda kazini. Nilitaka nikwambie kabla sijaondoka, lakini nikaona nitakwambia tu nikirudi. Angela akaanza kuona aibu pale. Haya, watoto wako wapi? Nimewafungia kwenye choo cha wageni. Haya, leta funguo. Joe akaenda kuwafungulia na kuwatoa pale. Walikuwa wamechoka balaa.
Yaani wamekaa chooni kwa zaidi ya masaa 7. Angela naye wala kuona kama amekosea, akamsonya mume wake alafu akaondoka. Sasa leo yule jamaa ambaye alikosea namba akampigia simu tena Adana. Jamaa anaitwa Morris. Akamwambia kwamba sauti yako inafanana sana na ya Vanessa na nimekuwa namtafuta kwa muda mrefu sana lakini sijampata. Na kwa jinsi unavyoongea nahisi kabisa kwamba wewe ni Vanessa. Kwa hiyo inabidi nikuone ndo niamini kwamba wewe sio. Kwa hiyo hakubaliana kwamba jamaa atakuja waonane. Siku iliyofuata mwamba akaja. Haya, niambie, sura yangu na wewe Vanessa wako vinafanana? Kiukweli hamfanani, lakini sauti zenu zinafanana sana. Vipi, sasa hivi una issue gani? Nilikuwa nafanya kazi lakini nimefukuzwa. Kwa hiyo ninachokitaka sasa hivi, kama ningeweza ningeendelea na masomo, au ikishindikana basi itabidi nitafute kazi ili nisaidie kupata hela ili niendelee na masomo. Basi hamna shida, chukua hii kadi yangu, utanipigia simu uje ofisini kwangu tuongee tujue inakuwaje. Wakiwa wanaongea hapo, Angela alitoka na ndoo ya maji akawamwagia wote wawili pale. Kwa hiyo umeanza kuleta wanaume nyumbani kwangu we. Adana alichezea kipigo pale pale nje. Haya, ndani haraka, ndani haraka. Huyu mwanamke mbona una roho mbaya sana? Na wewe nisikuone hapa, ondoka. Morris alishangaa kwamba huyu mwanamke ana roho mbaya kiasi gani. Yaani hata bila kuuliza na wamwagia watu maji. Sasa vita kamili ilikuwa ndani. Unataka kugeuza nyumba yangu kuwa dangulo eh? Umeanza kuleta wanaume nyumbani kwangu. Kichapo kilikuwa kinaendelea pale. Ilibidi Ogechi na Chioma waje kumsaidia dada yao, angalau kumwombea msamaha. Oh, kwa hiyo mnataka kunipiga wote eh? Sasa ngoja niwaonyeshe. Angela akaenda ndani akachukua mizigo yao na akawatolea pale nje. Haya, kuanzia sasa sitaki kuwaona humo ndani. Walipiga magoti wote wakaanza kuomba msamaha kwa sababu hawana sehemu nyingine ya kwenda, lakini Angela hakuwaelewa. Akawatoa nje na akawatimua. Ada na wadogo zake walianza kuzunguka mitaani wakiwa hata hawajui wanaenda wapi. Hawakuwa na ndugu mwingine yoyote ambao wanaweza kwenda kukaa. Ada na wadogo zake wakaamua kwenda kwa aliyekuwa rafiki wa mama yao, lakini kwa bahati mbaya wakakuta amesafiri. Wakaambiwa amesafiri na atarudi Ijumaa. Wakati huo hiyo ni Jumatatu. Kwa hiyo wakawa wamekwama pia. Sasa usiku Joe alivyorudi nyumbani, Angela akamwambia kwamba yani unaweza kuamini Adana alikuwa amefikia hatua ya kuleta mwanaume nyumbani kwangu. Nimewakuta wanashikana shikana, mabusu mengi, halafu nilivyomkataza akaanza kunitukana. Kama haitoshi, yeye na wadogo zake wakaungana ili wanipige. Ikabidi nikimbie chumbani kujificha. Nilivyotoka nikakuta wote hawapo na hata sijui wameenda wapi. Jamaa akashangaa, inawezekanaje hawa watoto waondoke na wakati hawana sehemu yoyote ya kwenda? Lakini wote ulikuwa ni uongo tu. Jamaa ikabidi wapigie simu. Ehe, mmeanza lini tabia kumpiga shangazi yenu? Adana akajua kabisa kwamba yule mwanamke amewasingizia kule. Huyu mwanamke ni muongo, si hatujampiga. Sasa wakiwa wanaongea, ghafla wakasikia risasi zimeanza kulia. Kila mtu akaanza kukimbia pale. Ikabidi waulize nini kinaendelea. Wakaambiwa kwamba polisi wamekuja kukamata majambazi, kwa hiyo wako wanarushiana risasi. Kila mtu akaanza kukimbia ili kuokoa maisha yake. Sasa Joe naye alisikia risasi kwenye simu, akaanza kupata wasiwasi. Jamaa akamwambia mke wake kwamba najua ulikuwa unawachukia wale watoto, lakini nikijua kwamba umewafukuza basi hapo ni mimi na wewe. Upande huu Adana na wadogo zake wakiwa wanakimbia, kwa bahati mbaya yule mdogo ambaye ni Chioma akapigwa risasi akaanguka chini. Walijaribu kumuinua ikashindikana, risasi zikaendelea kulia. Ikabidi wakimbie kwanza kujiokoa. Baada ya muda wakamrudia na alikuwa pale pale bado amelala. Haraka wakamchukua wakampeleka hospitali. John alipewa taarifa, akafika haraka sana. Muda sio mrefu daktari akatoka, na hapo ndo akawapa taarifa mbaya sana kwamba amejitahidi sana, lakini Mungu amempenda zaidi Chioma. Manake Chioma amefariki. Kilio kilikuwa ni kikubwa sana mule ndani. Huzuni ilitawala, na haya yote ameyasababisha Angela. Baada ya kumalizana na taratibu za hospitali, Joe aliwarudisha watoto nyumbani. Mbona umewarudisha hao wahalifu? Si nilisema siwataki humu ndani? Utakuwa umefurahi sana na ulichokifanya. Unamaanisha nini? Chioma amefariki na hayo ni makosa yako. Kusikia hivyo, Angela akaanza kupata kigugumizi. Ni kweli alikuwa anawachukia, lakini hakutegemea kama mmoja wao atafariki. Makosa ni ya kwako na hili sitalifumbia macho. Kuanzia sasa ndoa imeishia hapa hapa, na kufikia kesho mchana huo umetoka humu ndani. Jamaa alimwambia kwa hasira sana, maana yake hamtaki tena. Ukweli hilo Angela hakulitegemea, lakini ndo limeshatoka hivyo. Kwa siku kadhaa Adana na mdogo wake walikuwa ni watu wa kuomboleza tu. Chakula hawataki au wanakaa chumbani wanalia muda wote. Ilichukua zaidi ya wiki kurudi kwenye hali ya kawaida. Na wakati huo Angela alishatimuliwa kitambo, maana yake wanakaa wao na Joe peke yake. Sasa baada ya muda Adana akaenda ofisini kwa Morris, akasema kwamba anahitaji kazi sana kwa sababu hana hela na anahitaji kumsomesha mdogo wake. Jamaa akamuonea huruma kwa sababu Adana hapo alipo ana miaka 20 tu. Akamwambia sijali, atamsomesha yeye na mdogo wake mpaka pale watakapoishia, na baada ya hapo atahakikisha anapata kazi. Baada ya hapo Adana alienda kumtambulisha Morris kwa Joe na maisha yakaendelea vizuri sana.
Sasa mwisho tunaambiwa kwamba baada ya muda Angela alikuja kuomba msamaha na Joe akamsamehe. Lakini pia Adan alivyomaliza chuo, Maurice alimchukua na akamuoa. Kwa hiyo hapo ndo movie inaisha. Movie ni kali sana na ina vitu vingi vya kujifunza. Sasa kwenye comments utaniambia, kulikuwa na haja ya kumsamehe Angela kweli? Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samro Sasa na hii ni The Scenes.